Huyu naye maskini ya Mungu kageuzwa tumbili, hata sijui namna ya kumsaidia, labda nimpe hai tu. Hai Mr. Ngedere, hai tumbili, hello, alo, alo Mr. Tumbili, alo. Si hata lugha gongana. Mie nshachoka, nalegea. Demu wangu namtaka, demu wangu anaitwa Bikachara, alikuwepo humu ndani, ana rangi hivi fulani tofauti na nyie. Demu wangu yuko wapi waiter? Waiter, demu wangu yuko wapi?
Kwani yule ni demu wako? Mbona kuna daktari mmoja amekuja hapa amemchukua akaondoka naye.
Daktari? How?
Huyo mwanamke unayemzungumzia wewe baba, huyo mwanamke kafatwa hapa na mme wake. Mme wake ni daktari. Si mwanamke hivi ana rangi rangi sijui ya blue ile, sijui ngozi yake imefanyeje, kama anaumwaumwa hivi hata sielewi ni shida gani. Kwa hiyo kafatwa hapa na mme wake daktari, nimemwona hapa kaja dekdepo akamshika mkono akaondoka.
Huyo daktari kaniwahi bwana, sio mume wake wala nini, kazingua kinoma. Kwa sababu yule ni demu wangu, na demu yule kaniambia yeye mwenyewe kwa mdomo wake kwamba nimalize kunywa kamnyweso, nikimaliza kunywa nitaondoka naye. Umeona? Nitaondoka naye nyumbani kwake tukapumzike pamoja. Sasa kama mtu ana mume anaweza akakwambia hivyo kweli? Huo ni uongo bwana. Yule demu yuko wapi we mama we?
Sasa hapo babangu mimi kwa kweli sina ninachokijua kwa kweli. Maana hicho nilichokusimulia ndo nilichokiona. Ameingia daktari hapa na koti lake jeupe pe kabisa. Ameingia hapa ana masharubu hivi mbaba, umri umeenda kidogo kama wewe tu umri wake. Umri umeenda kidogo na masharubu yake hivi amedondoka kama mchicha uliopigwa na jua. Akaingia hapa naona tu akanyata nyatu nyatu, akamshika mkono yule mama. Akamwambia tuondoke, wakaondoka wote.
Sio mume wake huyo. Ingekuwa ni mume wake kweli asingekuwa anamchukua kwa minyato. Kwa sababu haiwezekani wewe mke wa mtu upo klabu usiku, mume wako akakufuata klabu halafu akuchukue tena kwa minyato. Lazima wangegombana kidogo. Kungekuwa na ugomvi mkubwa sana hapo. Huyo daktari kaniwahi. Kaniwahi huyo, kashaniharibia ratiba. Mimi nilikuwa na ratiba ya kwenda kutoa mafuta leo. Da, kazingua kinoma. Yaani ningemuona ningemnukia kichwa huyo. Halafu demu kanichobokea mwenyewe rafiki yangu. Mimi tulia zangu pale napiga zangu mvinyo. Demu kaja, oh baba nakutaka we handsome, ananiita handsome. Handsome mwenye kipara katikati nakutaka. Leo hii mtu anakuja anamchukua kizembe hivi anaondoka naye. Kwani sikuwa active? Alafu mimi na mimi nilikuwa nalinga, yani naona kama sijui napendwa sana.
Ndio hivyo tena, sio bahati yako, sio riziki hiyo. We subiri tu, labda riziki yako inakuja nyingine. Kashaondoka yule, kachukuliwa tena hadi unastuka saizi, maana yake umechelewa sana, washaondoka, kama kufika nyumbani washafika. Kwa sababu almost 1 hour nilisali zima toka yule baba aje hapa amchukue yule mwanamke.
Washanikata. Yaani hata sitamani tena kuendelea kubaki hapa bana. Nilizani anandanganya, kumbe mkweli huu bwana kageuzwa ngedere. Tena huyu si ngedere. Huyu mbona kama nguchiro hu? Hapana, ngedere huyu. Sijui tumbili. Huu bwana tumbili. Ha, kumbe mjomba Nchumali ageuzwa tumbili huku. Ila huyu bwana kiherehere alizidi huyu. Wacha wamgeuze tumbili. Sasa hata sina idea nitamsaidia vipi huyu. Yaani mimi nishachoka, nishalegea lege lege. Huku mwalimu mkuu ambaye ni mmiliki wa hii shule katekwa. Siku ya tatu hii haonekani. Familia yake hajakunililia mie. Oh, mume wetu haonekani. Sasa mimi nitakuwa nimemshatika wapi? Huyu naye maskini ya Mungu kageuzwa tumbili. Hata sijui namna ya kumsaidia. Labda nimpe hai tu. Hai Mr. Ngedere. Hai tumbili. Hello. Alo. Alo Mr. Tumbili. Alo. Si hata lugha gongana. Mie nshachoka, nalegea.
Darasa, haki ya Mungu tena na hapa mbele za Mungu.
Hamtaniona tena nikishobokea vitu ambavyo havinihusu. Nitafanya kilichonileta kusimamia mtihani, mambo mengine nitayaacha kama yalivyo. Yaani nilichokikuta huko kwa kweli hakielezeki, hakisimuliki kabisa. Huyu kijana aachwe kama alivyo, apewe ulinzi. Kitundu apewe ulinzi. Darasa, Kitundu apewe ulinzi. Sijui kimemkuta nini huko, maana kabadilika ghafla, saizi amekuwa mpole, anamuappreciate kabisa. Usikute mwalimu wa michezo hatunaye tena.
Na hicho haswa ndo kitakuwa kimetokea kwa sababu huyu si alienda kumfuata mwalimu wa michezo eti kwenda kumwambia kwamba Kitundu karudi tena darasani. Sasa mbona amerudi amenyong'onyea? Maana yake ni kwamba mwalimu wa michezo Kitundu juu.
Darasa, Kitundu bwambwalu sio bwambwalu.
Bwambwalu
Kitundu jemedari sio jemedari.
jemedari huyo
Kitundu comrade sio comrade.
ni comrade.
Huyu ni comrade aliyopitiliza kwa kweli. Darasa saizi nimeanza kujitambua kwamba haya mambo yote ambayo nilikuwa nayafanya mwanzo sio mambo ambayo yamenileta hapa. Mimi ni msimamizi wa mtihani na nitafanya kazi ilonileta. Kamwe sitakuja tena kumchokonola huyu kaka. Huyu ni kidume, dume la mbegu. Hili ni jemedari, jiwe jabari. Kwa kweli mimi niendelee kugawa mitihani ili muendelee kufanya mtihani kama kawaida.
Safi sana madam kwa kujitambua, kwa maana huko kuliko kuwa kunaendelea sasa, ulikuwa unatafuta vita ambayo haikuhusu, na vita ni vita mura. Yaani mimi Kitundu niko lelelele na hakuna mtu ambaye anaweza kunichokonola hapa kunitoa nje. Na kama hivyo ulivyoenda kukuta huko, si umemkuta mjomba Nchumali mwalimu wa michezo kwamba kageuza ngedere? Uambie tu darasa kwamba mjomba Nchumali sasa hivi kageuka ngedere.
Jamani, msigune, ndio hivyo darasa.
Kumbe hicho ndo kilichotokea.
Mwalimu wenu wa michezo kageuzwa ngedere, na yule sio ngedere, sijui ni kima yule, sijui tumbili, hata sielewi, maana kokote utakapomuweka anafiti.
Hadi huruma jamani, natamani nimuone.
Yaani ndio hivyo, inauma, lakini itabidi tuifinyie kwa ndani tu.
Inabidi muifinyie kwa ndani. We nawe Cheupe, si unaweza kuifinyia kwa ndani labda? Mimi usinitusi sasa mjomba. Hayo matusi, mi mtoto wa kiume mwenzako bana. Sasa kwani wewe unatakaje? Kwa mfano labda, for instance, tuchukulie mfano tu. Nikakuita Aisha Cheupe. Wewe utanifanya nini? Utanifanya nini Sam Cheupe? Madam, gawa mitihani bana.
Anayetafuta mwanaume wa kumwoa, mwanaume nipo hapa, nimejaa tele tele tele. Mwanamke yeyote ambaye anahitaji futa, futa liko hapa, nimejaa tele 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 tele. Jamani, mwanamke yeyote ambaye anahitaji mwanaume wa kumwoa, mwanamume nipo hapa, nimejaa tele tele. Mke wangu kachukuliwa na Wakongomani, hapa nimebaki mtupu, sina chochote. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye yuko tayari tuoane, mwanaume nipo hapa, nimejaa tele tele tele.
Yule mzee siku hizi amekuwa mlevi. Imekuwaje tena mzee Bakari Kiboga?
Anayetafuta mwanaume wa kumwoa, mwanaume nipo hapa, nimejaa tele tele tele.
Yule si Bakari Kiboga yule. Ndio yeye yule. Imekuwaje? Mke wake kachukuliwa na Wakongomani, na maana Bimlole. Bimlole kachukuliwa na Mkongomani kivipi hao?
Mwanamke yeyote ambaye anahitaji futa, futa liko hapa, nimejaa tele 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 tele.
Aise. Na kwa hali hii atachanganyikiwa huyu. Atakuwa mwenda wazimu kabisa huyu.
Jamani, mwanamke yote ambaye anahitaji mwanaume wa kumuoa, kama mke nimekosa mnitaki, potelea pwete, basi ngoja niwape ofa ya bia.
Tutamkosa huyu mzee.
Kunyweni bia, kunyweni bia, hamtaki?
Tunataka, tunataka.
Tunataka unipe mbili.
Kunyweni bia, lakini mtalipa wenyewe.
Kama jinga.
Mchizi kumbe unajua ofa.
Nilitaka nishangae, huyu baba chizi amechanganikiwa, ana pesa gani za kuanyweshwa bia watu wote hapa ba, wakati ye mwenyewe hiyo bia moja kakopa. Tafutia matatizo. We baba, yani umenichukua baa klabu vizuri depu depu, nikajua kuna ishu gani ya msingi unataka kunipa, unanirudisha tena hospitali. Kwani mimi nimekwambia kwamba nina shida ya kutibiwa tena? Hii rangi nimeridhika nayo baba yangu, sitaki itolewe. Umenisikia wewe? Kama huna mchongo mwingine tofauti na huo, ni heri uniache niondoke. Alafu umeniharibia mchongo wangu ujue. Kuna mbaba wangu pale nitaka niondoke naye leo.
No, hapana madam. Mimi sijakuchukua pale kwa sababu ya kuja kukupa matibabu. No. Kuna issue, kuna mchongo wa pesa. Kuna kama milioni 5 hivi za bure bure za kuchukua tu. Na nimeenda baa kwa sababu najua watu wa baa Kidogo angalau niwaelewa kwenye hayo mambo na hawamaindishi sana vitumbua. Umeona? Na nilipoingia pale nikaona wewe umechangamka, hili dili unaliweza, lakini dili unatakiwa uemitate, ujifanye kama wewe ni mke wangu mimi wa ndoa. Hili dili linaenda kutika na unachukua milioni 5 hizo fast.
Aha, nipe mchongo sasa. Hapo kidogo angalau umenileta kwenye leli. Nipe mchongo baba.
Kuna mzee hapa, yule mzee alikatwa kende moja. Sasa sisi tukamfanyia matibabu operation, tukamfanyia upandikizi, kidogo hali yake iko shwari. Sasa anataka kufanya majaribio ili ajue kama kelenge yake inafanya kazi vizuri au la. Umeona? Sasa katika kufanya majaribio huko anamtaka mke wangu mimi wa ndoa, na sijui na upuuzi wake mwenda wazimu yule. Kwa nini anamtaka mke wangu? Sasa mimi kwa sababu nataka haya majaribio yafanyike na maombi yake yeye ni kwamba anamtaka mke wangu, nimekwenda kukuchukua wewe usimame kama mke wangu wa ndoa, mpe yule bwana kitumbua.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.